Huduma ya bima afya ni nzuri kwa sababu ni kwanza ni ya haraka na pia ni ya huduma ambayo unaweza kupatikana huduma zote kama za dawa na nyingine kwa gharama ya chini, hata kama ni mtu wa nani ya chini, lakini bima inaweza kukusaidia kwa vitu tofauti tofauti. Ndio kwa manufaa, maana yake hata kama mimi mwenyewe bima nikiwa nimeshikilia bila nikiwa mbali na wazazi, nikiwa hata sina hela, bima inaweza kanisaidia kupata huduma ya haraka na ya uhakika. Kama huna huduma ya bima ni bora ukatafuta njia yoyote kwa sababu kupata bima ya afya ili tuendelee kupata huduma bora za hospitalini.
Nilipata ajali ya pikipiki wakati naenda kazini. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020. Baada ya pale nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa operation, nikawekwa vyuma, lakini baada ya kuwa nasafisha ile vidonda ikaingia infection na kusababisha kidonda kikubwa ambacho kimeendelea kunitesa mpaka hivi leo. Na muda wote huyu kwa kweli nimekuwa nikitibiwa na kwa msaada wa bima ya afya. Na of course nashukuru sana kwa sababu bila bima ya afya nisingeweza matibabu haya jinsi ilivyo. Sasa nimekaa muda mrefu, matibabu ni makubwa, gharama ni kubwa, operations. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana bima ya afya. Kwa kweli ni chombo ambacho kinasaidia sana sisi wanyonge ambao hatuna uwezo mkubwa wa pesa. Na kwa kweli naomba muendelee hivyo hivyo kusaidia wananchi, yaani jambo la msingi sana. Mimi nashukuru sana bima ya afya kwa sababu nasema bila bima ya afya nisingeweza, kwa sababu matibabu ni makubwa sana, gharama za matibabu ziko juu.
Bima ndio inanisaidia na hata sasa hivi nakuja kutibia kwa ajili ya bima. Huduma ya bima kwa kweli ni nzuri na inatusaidia sana, hasa walala hoi ambao uwezo wetu ni mdogo. Tunapokuja kutibiwa kwa ajili ya bima, kwa kweli tunafarijika. Na kwa vingine vyovyote, kama tusingelikuwa na bima, inakuwa ni ngumu sana kwa kipato cha sisi wa Tanzania hapa tulipo kutibiwa bila kuwa na bima. Hivyo nawashauri hata watu wengine ambao hawatumii bima wajiunge kwa ajili ya matibabu ya bima.
Kama kituo tuna kila sababu ya kushukuru Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kwa kujumuika na sisi tangu tumeanza kutoa huduma mpaka kufikia leo hii. Tumefaidika mno sisi kwanza kama kituo tumefaidika mno kutokana na kwamba tumejikuta tukitoa huduma vile ambavyo tunatamani kutoa ile huduma kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya wagonjwa wengi ambao mwanzo hawakuwa na bima ya afya. Kwa hiyo ilikuwa inatupa wakati mgumu sana hata kumwandikia mtu kipimo, kutokana na kwamba baadhi ya vipimo kwa keshi inakuwa ni gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tunapokutana nao katika bima ya afya, tunakuwa na uwanja mpana wa kumwandikia vile vipimo vinavyofaa na vikaweza kufanyika kwa wakati huo. Tofauti na wakati wa nyuma tulikuwa tunaandika vipimo, lakini kutokana na watu wanakuwa na uwezo mdogo, basi unakuta kwa siku hiyo anafanya kipimo kimoja, vilivyobaki atafanya siku nyingine. Kwa hiyo tumejikuta tunatoa huduma na tunaridhika kwamba mgonjwa anaondoka kwamba amepata huduma, ameweza kuchukua na dawa, na inatufanya tu iwe rahisi kwetu kufuatilia kila mgonjwa kwamba njoo baada ya wiki mbili. Kwa hiyo mgonjwa hana wasiwasi tena kwamba anatakiwa kuwa na gharama, yeye anakuja na bima yake ya afya tu. Na pia kwa sasa hivi tangu tumeanza huduma mpaka sasa hivi mapokeo ni makubwa mno, hasa kwa upande wa bima ya afya. Tumeweza kukutana na watu wengi hasa wakati tuna
Tuboreshea sana kwenye vituo vyetu. Vituo vyetu vimepata mapato makubwa sana, na pia imewezesha watumishi wanapata motivation kupitia malipo kutoka kwenye ofisi za bima. Vile vile imeboresha upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu vya jiji la Tanga, na vile vile pia imeboresha miundombinu ya vituo vyetu vya jiji la Tanga. Na upande wa wanachama wa bima, tokea mfuko uanze, wanachama wanapata huduma kwa urahisi sana. Mwanzoni kabisa walikuwa wanachama wengi wanapewa referral ya kwenda Dar es Salaam au KCMC, lakini Wanapata huduma zote hapa hapa mjini. Kwa hiyo pia imepunguza gharama za usafiri kuwapunguzia wanachama. Kwa hiyo kwa miaka hii 20 ya bima ya afya imeleta mafanikio makubwa sana katika jiji letu la Tanga, hususa ni sehemu ya vituo vya kutolea huduma. Na washauri wananchi wa Tanga wajiunge kwa wingi katika mfuko wetu. Sasa hivi mfuko huu wa bima ya afya una vifurushi, sio kwa magrupu. Kwa hiyo wewe mtu binafsi unaweza ukaenda ofisi za bima kujiunga bima yako na ukaweza kupata huduma wakati wowote na mahali popote kwenye jiji la Tanga. Jiji la Tanga limesajili vituo vingi sana vya serikali, vyote vimesajiliwa na vya watu binafsi pia vingi vimesajiliwa. Hivyo huduma ni rahisi kuipata, huduma ya vipimo, huduma ya dawa. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Tanga wasiiache hii fursa. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ametuwezeshea kuboresha huu mfuko ili wananchi hata wa hali ya chini waweze kupata huduma. Kwani ukiwa na kadi ya bima ya afya ndio daktari, ndio dawa na ndio kila kitu. Maisha sasa hivi inaonekana watu wako bize na shughuli zao, lakini hata kama umesafiri umeacha familia yako, ukiwa umeikatia bima unakuwa na amani. Hata kama haupo atakwenda kwenye kituo cha kutolea huduma.